Ya vyombo vya habari na kuitisha press, na wao wakisema kwamba wanahitaji uwanjani, mwende mkacheze, mwache bla bla. Timu yenu Simba na Yanga na vilabu vingine vyovyote vimesajiliwa kwa ajili ya kucheza mpira, sio maneno maneno.
Mimi nadhani sisi ambao tumezungumza jana na wazee wetu na tumezungumza na wanachama, viongozi wa matawi wa mkoa wa Dar es Salaam na matawi mengine ambayo yapo karibu kuja jana. Unajua, leo nikwambie kitu kimoja, hawa wanataka kununua kesi ambao wao haiwahusu. Hii kesi wao walianzisha, sisi tunakwenda kumaliza. Sasa tukianza kushindana na wao, kuna vitu viwili tofauti. Sisi ugomvi wetu tunasema hivi, hatuwaogopi Simba. Tunasema hivi sisi Simba hatuwaogopi. Hata tuambie mara tano Simba tuanga nao. Kila baada ya siku tatu Simba tuanga nao. Issue iliyo kuwepo sisi na bodi ya ligi. Yaani bodi ya ligi sisi ndio watujibu, sio wazee wa Simba wala sio mashabiki wa Simba. Ila kama wazee wa Simba hawana habari ya kuzungumza, wanaona wanataka kununua sasa ugomvi wa mie kwao. Muda wao bado, muda wao utafika. Wasikimbilie mapema, wasubiri. Wasubiri, ukifika muda wao kuzungumziwa wao watazungumziwa. Sisi tunasema sisi tatizo letu lipo na bodi ya ligi. Wao ndio ambao waliamua kutocheza tarehe 8. Nadhani wao kama kwa wazee wao wanajitambua itakuwa ongee tarehe 8. Kwa nini hawakupeleka timu? Kwa nini wametoa timu? Alafu sisi wazee wetu hawakurupuki, sisi wazee wetu sio wauni. Sisi wazee wetu wanakwenda kwenye klabu ya Yanga wanazungumza pale. Maana kuzungumza kwenye klabu ya Yanga umekwenda kuzungumza katika maeneo ya Yanga.
Unaelewa?
So wameokotana tu, wamekwenda baa, sio baa gani pale wapo wanazungumzia habari za Simba. Hebu pale Simba unahitajaje pale? Wewe Simba unazungumziaje? Ili wakujua wewe mzee wa Simba, pale unajuaje kama wazee wa Simba?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wale sio mashabiki wala nini, ni wauni tu.
Mimi nasema wale wauni, kwa sababu kama angekuwa wale wazee sio wauni, maana yake wangekuwa wanazungumza kwenye klabu yao, kwenye makao makuu ya klabu yao, ili watu wawaone kwamba hawa ni wazee wa Simba.
Mikocheni
Sio wazee wameokotana okotana tu, wametoka mwingine sasa kutoka Mbagala, mwingine sasa kutoka Kiburuga, mwingine kutoka Mbande, sio wapi. Yaani wazee ambao yaani mimi nasema da, yaani wazee wa Simba sio wauni wa Simba wana mtihani sana. Alafu kuna mzee mmoja kama namjua jua yule, hivi yule mzee anatafuta umaarufu, anatafuta nini? Kwa sababu Yanga leo siku anavyozungumza anakwenda kwenye klabu ya Yanga. Ile inaonekana Yanga amezungumza, wanakwenda kwenye nini? Kwenye klabu ya Yanga. Na ndio maana leo asubuhi nilikuwa radio moja naisikiliza, wanasemaje? Kwamba hivi wale wazee wa Yanga wamekwenda pale kwa minajili ya nini? Kuna watu akawajibu wao wamekwenda pale kwa minajili ya Yanga. Ile zungumza pale ni Yanga. Alafu sisi nimemsikiliza yule mzee ambaye namjua mjua anasema usilete mpira wa kizamani kwamba eti viongozi wamesema kama hajapeleka timu tutawatoa. Kwa sisi sote kwa zamani, sisi tumekuja kisasa. Akwenda akijua sisi tumekuja kisasa. Zamani kulikuwa na uwezo kuzungumza kuwasema viongozi wa Yanga pasipo kuchangia chochote. Sasa hivi ile Yanga inaendeshwa na wanachama, japo tuna wadhamini ambao hatudhamini, lakini wanachama ndio wana nguvu, kwa sababu huyo aliyotuongoza sisi ambaye amemtaja pale yupo chini yetu. Maana yake ni nini? Kwamba sisi sasa hivi Yanga timu yetu tunaiendesha kulipa ada. Tukisema tuiache Yanga iendeshe kizamani, maana yake Yanga anapata anguko. Na ndio maana kila siku tunamizana kuulizana nini? Kulipa ada. Kwa sababu tutalipa ada. Na ndio maana viongozi wetu wanatusikiliza sisi ambacho tunachokisema. Kwa hiyo wazee wa Simba wakae pembeni. Na Simba yenyewe ikae pembeni. Alafu klabu ya Yanga haiendeshwi na wazee wa Simba.
Wanasema, lakini inaonekana kama mnaogopa baada ya kuona timu imefika fainali kombe la shirikisho, miongoni mwa kauli zao walizozitoa.
Unajua hawa Simba hajisaulisha. Kila siku nakwambia Simba hajisaulisha. Kama hajisaulisha waache jisaulishe. Sisi Simba ndani ya msimu huu tumeshafunga mara mbili. Tumewafunga ngao ya hisani. Sawa? Tumewafunga gari la kijiri kaiweka mwenyewe, baada ya kuona ingia akajiingiza mwenyewe. Umeelewa? Baada ya kuona tujaingiza akachukua akaingiza wenyewe ile. Tumewafunga wao. Kwa hiyo tumeshafunga mara hizi mara mbili. Kwa hiyo sababu tumeweza Simba tunaiogopa kwa minajili gani?
Wanasema baada kipindi hiko wakati mnafunga timu walikuwa wanatengeneza timu, lakini sasa hivi timu imekamilika na ndio maana imefika fainali kombe la shirikisho. Baada ya kuona moto wa Simba mkaona bora mchomoe beti.
Ninachokuambia ni hiki kwamba timu ambazo zinazo Yanga hazina ubora ambao Simba wanao. Yaani sisi Yanga mchezo cha ubingwa katika timu ambazo zina ubora ambao Simba hawana ubora. Sisi mchezo Al Hilal ya Sudani, timu kubwa kabisa, ina wachezaji wakubwa kabisa. Sawa, tumecheza USM Alger, ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa kabisa. Wao toka mashindano yameanza sasa timu gani ambayo kubwa? Nilikwambia wao timu ambayo kwenye mashindano kwenye timu yake ndio inaonyesha upinzani Constantine. Lakini timu zingine zote za kawaida ambazo zinafanyisha na uwezo wao. Tuliwaambia Berkane katika sehemu ambayo mnakwenda kuna mashindano ambayo mnakwenda kupimana ubavu pale, timu ambayo ina quality, kimetokea nini? Wamefanya nini?
Wamechukua chuma mbili, wametoka moja moja. Alafu kwa tendo kuna sisi Yanga, yaani sisi kwa sisi Yanga hatuna pressure na Simba. Wao wanakuletea pressure. Nakwambia wao wanakuletea pressure na sisi, lakini sisi hatuna pressure na Simba. Sisi tunasimamia kila ambacho tunachokiamini sisi. Wao kama wanataka kuamini cha kwao, waamini cha kwao. Simba hana nguvu ya kutuambia sisi tucheze dabi. Dabi ya kwetu sisi. Alafu wao si wasubiri wapewe pointi. Kwani sisi kama mchezo wangu sawa pointi, wasubirie. Yaani mimi nashangaa wanakuja mbele wanazungumza sijui wazee. Mimi nasema wale wauni. Kwa sababu wazee wa Simba wanazungumzaje hapana nembo ya Simba? Wewe unajuaje kama wale wazee wa Simba? Wewe ndio unazungumzaje kama wale wazee wa Simba?
Kwa hiyo unataka useme wale ni wahuni tu.
Wauni tu. Tena wale wauni mimi nakwambia. Kwa hiyo ndio basi muuni tu Mbagala yule. Kwa hiyo karibu watatu kwa yule tu Mbagala kuja hapa tunataka kusumbua sumbua watu. Pale kuna klabu ya Simba pale. Amekaa amevaa hajulikani jezi ya Alfa alivaa kama ni nini. Wewe sema mzee Msumi alipoongea mzee Msumi kaongea nyuma kuna nembo ya Simba.
Nembo
Kuna nembo ya Yanga, umeelewa? Mbele kuna wanachama wa nini? Wa Yanga Afrika. Maana yake unazungumzia Yanga. Sasa wamekaa tu ukutani pale baa, ile baa sijui kwa sehemu gani. Wamekaa wanazungumzia tu Simba. Wewe unazungumzia Simba pale. Wewe unajuaje kama wale Simba?
au walipata kamnyweso?
Unajuaje wale kama Simba? Hivi pale kichochoro pale wa Simba ni nini? Kitu gani pale? Sema wazee wa Simba.
Wamezungumzia Simba lakini na wakazungumzia nyinyi kwamba mnaogopa kwenda kucheza tarehe 15. Muende tarehe 15 mcheze dabi, mshinde au mfungwe au msale, then baada hapo mchukue mwanze mchakato wa kesi sasa.
Mimi hata kwa mfano hapa nilipo nafanya interview na mimi nilikwambia mimi mzee wa Simba, unaamini wa mimi? Nilikwambia mimi mzee wa Simba na nizungumzie Simba hapa kwa mazuri au kwa mabaya. Na naamini mimi Simba au sio Simba?
Sitakuamini.
Sasa wewe unaaminiaje kwamba wale Simba wale wauni? Wewe nakwambia wale wauni, lakini wazee yangu wamekuja kwenye nembo ya Yanga. Kwenye nembo ya Yanga na mbele ya wanachama wa Yanga ambao wameshalipa kadi zao. Kwa hiyo kwambia sio wazee wa Simba na wazee wa Yanga watu wawili tofauti. Wale wauni tu wameitana pale hawana cha kufanya, wameona wewe mchana leo cha kufanya hawana, waende pale. Mimi najua ndio hicho kifanya wale wazee. Lakini sidhani kama eti wale eti wamekwenda pale kwa minajili ya Simba. Pale Simba unaijuaje?